Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa tena na bwana Justin, tunataka tupige naye story. Sasa bwana Justin bwana, leo nataka tuongee naye kuhusiana na swala la BRIANA na Harmonize. Harmonize bwana, tunafahamu kwamba amesha date na watoto wa kizungu kadhaa na hiyo imekuwa ni system yake, na hata sasa hivi hapa inasemekana kwamba ana mazungumzo mazuri tu na bidada fulani hivi wa Kicuba ambaye ni half-caste wa Cuba na Jamaica, mtoto fulani hivi wa kizungu tena mwingine. Yaani Harmonize ni bandika bandua. Alianza na mbongo Wolper, akaja mzungu Sara, akaja mbongo Kajala, akaja mzungu BRIANA, akarudi Kajala. Sasa hivi kuna mtoto mwingine wa kizungu tena anakuja hivi karibuni. Sasa hii ni issue ambayo watu wengi sana wamekuwa wanaidiscuss kutokana sana sana kutokana na hii issue ambayo imetokea hivi karibuni. Tumeona BRIANA bwana amepost video akiwa na bebe mwingine ambaye pia ni mshikaji fulani hivi mweusi, yani mtu mweusi, yani Black Mamba alikuwa naye pale anapiga naye story, wapo katika mahaba, anabebana bebana na vitu vingine kama hivyo. Video hii imetrend sana huku Tanzania, na hapa tuko na Justin kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mtazamo wake na jinsi anavyoiona hii issue. Mambo vipi Justin?
Ya, kama kawa bro.
Bwana Justin, hebu tuambie kuhusiana na issue ambayo imetokea kati ya BRIANA na Harmonize. Tumeona kwamba BRIANA sasa hivi yuko na mtoto mwingine na mzungu, na mshikaji mwingine.
Ya, ya, wewe kama umeona ile pale video, umeona ule mjomba ule, baada ya miezi 3 utashangaa BRIANA na mimba. Lakini bwana Harmonize, oa. Wewe Harmonize mbona anazingua? Cheki rafiki yangu, kakaa na Sara. Sara yule pale Wasafi pale.
Ndio.
Mpaka Mwarabu Fighter kaona bora afanye naniliu mambo mengine. Umeona? Kakaa na Sara pale rafiki yangu. Tupatie basi hata mtoto wa kiume basi, Harmonize Junior. Unalukaluka mara uweke mabango. Oa, wewe msanii mwanangu, kweli wa Makonde wa shamba kaka. Wa Makonde wa shamba.
Kwa hiyo kutokuzaa Harmonize na kutokuzaa, wewe unamshauri Harmonize azae mtoto wa kiume na yeye.
Kaka, lazima mapenzi yawe international. Wewe mwangalia Diamond kazaa na Zari, Zari Mtanzania. Si mtu wa Uganda huko. Tanasha ana mtoto.
Kenya. Anaye.
Diamond mwanangu mimi nampa big up sana kwa sababu bwana Diamond bwana ana baya. Yule ukitaka kwenye mahusiano kibendi unazaa mtoto, ukizingua anakuweka pembeni anachukua mwingine. Si alikuwepo na Wema Sepetu? Wema Sepetu si ana kizazi? Si wameachana?
Ndio.
Baada ya hapo kaingia kwa Zari. Zari ana watoto ngapi? Wawili. Tanasha watoto wawili.
Mmoja.
Mmoja, sijui mmoja. Haya, Hamisa Mobetto mmoja. Umeona? Na hapo unakuta na wanawake kibao wengine hawajataka hata kuwaorodhesha kwa sababu yeye si msanii.
Ndio.
Umeona? Lakini mimi na wasiwasi na yule mtoto wa Harmonize wa kike, sio wa kwake.
Ah, kwa nini bwana? Mbona wamefanana?
Kufanana sio tatizo kaka.
Wewe ni pua zimefanana kabisa zile.
Kaka hata mwenyewe mtoto wa Harmonize umefanana naye pua.
Ama siara bwana.
Mtoto sio wa Harmonize, mtoto sio wa kike, ila tu yule mwanamke kamonea huruma. Huruma tu kwa sababu Harmonize anahangaika.
Ah, kwa hiyo Harmonize unataka kusema kwamba hataki watoto au?
Kaka, sio kwamba hataki, anapenda kuwa na watoto acheze nao. Unadhani wewe unadhani Diamond anavyoenda South afu Harmonize akiingia akiona sijui wapi wamepost na mwana Diamond kashuka airport nini, watoto wanaenda kumpokea daddy daddy, unadhani anajisikia uchungu? Anajisikia uchungu, atafanyaje tena sasa unadhani? Lo, lazima imuume, lazima impain lo kwa sababu sasa mimi kwa nini sizai kubaba? Oa. Harmonize rudi nyumbani katafute dawa kaka.
Kwa hiyo. Akatafute dawa.
Kama mganga wako mdogo kaongeza waganga kama waganga wako 10 ongeza wewe 20. Utafute dawa, tunataka watoto.
Au si? Sasa ili swala bwana, kwa upande wa Harmonize watu wengi sana walikuwa wanamshauri kwamba ampige mimba haraka haraka BRIANA nini tupate mtoto wa half-caste fulani hivi. Wewe unahisi kwamba nini kimeshindikana?
Ana uwezo ana. Kaka, risasi yake haitoi mlio, yani risasi yake butu. Ile risasi unazipata zile?
Sasa ya Kihindi piu piu.
Risasi yake ile tra tra. Ndo Harmonize anayoitumia risasi yake. Lakini Diamond risasi yake mwenyewe inatoa maji. Maji yake mazito inaua maadui.
Ah.
Akikutana na adui Harmonize na nili Diamond anafanya mauaji ya kutisha. Sekunde tu unakuta bana miezi 3 unashangaa bana na demu wa Diamond ana mimba. Na kweli vitu vinajionyesha ana watoto wanne mpaka sasa.
Ndio.
Hao wapo naniliu. Umeona? Lakini bwana Harmonize wewe fikiria toka umeanza kuwa star kaka mpaka Rayvanny mwenyewe anakupita.
Rayvanny ana mtoto wa kiume bwana mmoja.
Eti
Na huyu inasemekana sasa hivi mke wake ana mimba.
ana mimba. Na Rayvanny kama bora apoe tu atulie kwa leo unajua zile habari za skendo skendo nini na nini zile. Haya. Wewe haiwezekani umepewa fursa utembee na nili unataka kutembea mpaka na mtoto. Wewe si akili timamu huna. Huo ushamba Makonde.
Au wanawake wanaotembea nao umri umepita wa kuzaa.
Makonde.
Kwani Diamond, ngoja kwanza.
Kizazi anacho bwana, sema wasichana wake umri umepita.
Ngoja, kwani Diamond na Zari nani mkubwa?
Zari.
Sasa mbona Zari ana watoto wawili?
Ah, kweli eh.
Kwani Zari kabla ya kuwa na Diamond watoto wawili ana watoto wangapi Sauzi?
Ana watoto kama watatu.
Haya, watatu na wawili si watano.
Watano.
Na bado tena kama ndio ile kimambo ya kikaa saa Diamond anapasua. Kama kawaida tunataka mtoto mwingine wa kiume awe na Zari watoto wawili.
Au sio? Kwa Harmonize sasa hivi sasa BRIANA bwana ameamua ku move on sasa hivi, ameposti picha pale, ameposti video yuko na mshikaji mwingine. Unadhania kwamba hili swala wewe unalichukuliaje bwana?
Yule mjomba umemuona kwanza?
Mm.
Kidali mweusi nini?
Mm.
Yule nipe miezi mitatu tu utakuja kunifuata hapa alafu kwambia.
Mm.
BRIANA lazima atakuwa na mimba.
Mm? Nice. Kwa hiyo Sara naye alikuwa na matatizo gani? Au Sara alikuwa hataki mtoto maana walioana kabisa?
Kaka kuona sio tatizo.
Mm.
Yaani hapo mimi na wasiwasi na nilio. Yaani umemwona yule msanii mpya wa Rayvanny yule?
Mm.
Kaimba nyimbo kabisa bwana. Oh, mimi namtaka Sara.
Mm. Mm.
Kwamba bwana yule Mac Voice kuna kitu anakitaka.
Mm. Ndio, ndio.
Ushaona? Kwamba kaona bwana wana Makonde ana jambo.
Mm.
Makonde risasi yake aitoe mlio.
Ah. Kwa hiyo tunakumbuka kwamba Harmonize alikuwaga na Jacqueline Wolper lakini hawakuzaa. Sasa hivi Jacqueline Wolper tunamuona ana watoto wawili sasa hivi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sababu ambao watu wameanza kuconnect dot hizo nini kwamba Harmonize hana kizazi.
Wewe kusanya matukio yote.
Mm.
Katembea Jacqueline Wolper.
Ndio.
BRIANA, Sara. Umeona?
Mm.
Na kuna tetesi nyingine sema tusizitaje tu hapa tusije tukamsha mabomu bure.
Mm.
Lakini hao wote kapita nao, lakini hana mtoto hata mmoja.
Mm.
Huyo kwanza huyo mtoto mwingine sijui kapata kwa mama gani sijui.
Kuna dada pale amezaa naye.
Huyo dada ni star.
Sio star, sema alikuwepo katika video ya Happy Birthday ile ya Harmonize.
Umeona?
Mm.
Dada tu kwenye, yani from nowhere, yani dada kaletwa tu na director.
Mm.
Njoo bwana ufanye kazi kwenye birthday nyimbo ya Harmonize. Baada ya hapo kimetokea nini?
Mm. Na ndio huyo sasa, si ndo at least sasa, si at least bwana na mtoto huyo hapo bwana wa kufutia machozi.
Huyo kataka skendo, huyo dada kataka skendo bwana, mimi nimezaa na Harmonize. Umeona?
Mm. Mm.
Hata mtani akija bwana sema mke wa Harmonize yule na mwanae.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini we dada, rudisha mtoto wa watu kwa baba yake mwenyewe husika.
Mm. Kwa hiyo yule sio mwanae.
Mimi na sio mwanae. Wewe fikiria Jacqueline Wolper.
Mm. Na Jacqueline Wolper alikuwa hataki kuzaa na Harmonize, ameenda kuzaa na jamaa yule.
Hakuna kitu kama hicho kaka.
Mm.
Kwa hiyo unaniambia mle ndani walikuwa wanapiga story, walikuwa wanacheza mdako.
Mm.
Sio walikuwa wananiliwa Harmonize. Mjomba Harmonize mwanaume lakini ni sex yake ya nini? Haitoi mlio.
Unazungumzia tembo na mkonga wake?
Tembo mkonga wake ushakatika kaka. Pole sana kaka.
Eh?
Pesa unazo.
Mm.
Shida tunataka watoto. Ukifa kesho ukipata ajali nani ataimba?
Eh?
Diamond akifa kamwacha Nasibu Junior.
Au sio? Mm.
Sijui kamwacha nani, sijui mwingine yule Abduli, Nilani, umeona?
Mm. Mm.
Hao wote wataimba.
Mm.
Kuna Tifa, hao wote wataimba. Sasa wewe yule mtoto wa kike kama sio kwako afu kuimba ajui, utafanya nini?
Mhm.
Utatuachia sisi nini?
Au sio? Ah, aisee bwana, tunashukuru sana bwana.
Kaka Harmonize, ushauri wangu kaka, sisi tupatie watoto, mashabiki zako tunataka watoto. Sio kwamba mimi sikupendi, nakupenda, lakini tunataka watoto. Harmonize tunataka tuletee watoto.
Haya bwana, naam, huyo bwana ni Justin bwana, tulikuwa tunapiga naye story hapo mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.